Ya mambo yanayotokea kwa upande wa biashara juu ya bidhaa au huduma tunazotoa. Na ndio maana makampuni makubwa unaona kabisa yametoboa kwa sababu yametumia nguvu nyingi katika kutumia vyombo vya habari na mawasiliano ili kuweza kutangaza bidhaa zake, watu wengi zaidi wafahamu bidhaa ulionayo. Unaweza ukawa na bidhaa nzuri sana, lakini usiwe na mafanikio kwa sababu watu hawaijui, watu hawaifahamu. Una kuku wazuri sana wa kienyeji na mayai yao, wengine wanataga mayai mazuri sana. Una maziwa mazuri sana, ng'ombe wako wanakamua. Unatengeneza maziwa ya mtindi mazuri sana. Na rafiki yangu kule Dar es Salaam anaishi Kisarawe, naenda kumtembelea na mke wake anafanya biashara ya kuuza maziwa ya mtindi. Na nilivyomtembelea nilinunua madumu kadhaa ya maziwa kutoka kwa mke wake. Na tulipofika nyumbani tukayanywa yale maziwa, tukayafurahia sana. Nikampigia simu rafiki yangu, nikamwambia Godfrey, hivi mke wako haya maziwa mbona ni mazuri sana, kwa nini hajitangazi? Unalalamika kwamba jamani, mimi biashara yangu haikui, biashara yangu mbona iko vile vile, tangu nilivyoanza sipati wateja wengi. Na katika biashara lazima ujipime kila mwaka, ujitathmini kuhakikisha kwamba biashara yako inakuwa, unakuza idadi ya wateja na unakuza idadi ya mapato. Ni vipimo viwili, lakini pia unaongeza faida. Haya ni mambo matatu ya msingi: unaongeza wateja, unaongeza mapato, unaongeza faida. Utafanyaje hivyo kama biashara yako hauitangazi? Katika mambo ya muhimu sana katika biashara ni kutangaza biashara yako. Marketing, marketing, marketing. Sasa swali ni kwamba tutumieje teknohama, teknolojia ya mawasiliano katika kufanya hili? Historia inatuonyesha kwamba teknolojia imebadilika sana. Teknolojia ya mawasiliano ilianza tangu miaka hizo zama za mawe, the Stone Ages. Watu walikuwa wanaandika katika mawe. Hata amri 10 katika Biblia Mungu aliziandika kwa chanda cha kidole chake kwenye mbao mbili za nini jamani? Mawe. Mawe yalikuwa yanatumika ukienda katika nchi mbalimbali kama Misri na hata hapa Tanzania kwenye sehemu mbalimbali kule Dubai, kwenye mapango unakuta watu zamani walikuwa wanachora kwenye mawe. Taarifa zilikuwa zinapelekwa kwenye mawe. Uandishi ukahamia kwenye makaratasi. Sijui kama naweza nikaonyesha hapa screen pointer. Laser. Nafikiri mnaona hiyo pointer. Tukatoka kwenye mawe tukahamia kwenye makaratasi. Kwenye makaratasi, baadaye tukahamia kwenye vitabu na machapisho, magazeti. Watu walikuwa wanatangaza shughuli zao kwenye magazeti. Na wengi tunaona mpaka leo bado wanaendelea kutangaza shughuli zao kwenye magazeti. Nunua gazeti lolote, Mwananchi, nunua gazeti la Habari Leo, utakuta kuna ukurasa wa matangazo ya kibiashara. Na hapo katikati pia teknolojia ikaruhusu na matumizi ya vyombo vingine vya mawasiliano kama redio na television. Watu wakahamia kwenye email, wakahamia kwenye social media ambapo tuko leo. Kwa hivyo tumetoka kwenye miaka ya 1825 kwenye magazeti, miaka ya 1075 kwenye simu, kwenye television, miaka ya 1900 mwanzoni mpaka 1950 television na radio, miaka ya 2000 kuja hivi, watu sasa wamekuwa wakitumia muda mwingi zaidi kwenye internet au matangazo mengi sana sasa hivi ya biashara yanaonekana kuwa kwenye mitandao. Hali ikoje leo? Kwa nini watu wamehamia kwenye mitandao? Kwa sababu watu wengi sasa wanatumia mitandao ya kijamii. Ndiyo sehemu walipo watu. Ukitaka kutangaza bidhaa yako inabidi wafuate wateja walipo. Na leo watu hawapo kwenye magazeti. Sio wengi sana ambao wako kwenye television na radio. Ni kwa mimi mwenyewe nyumbani kwangu sina TV. Huu mwaka wa pili sina TV katika nyumba yangu. Niligundua kwamba watazamaji wa TV nyumbani hakuna. Mimi mwenyewe na mke wangu hatuangalii, watoto tumewapa tablets. Kwa hiyo tunachofanya sisi nyumbani tunaweka mtandao, kuna wifi ya internet ili kila mtu afurahie internet.
Na nyumba nyingi sasa hivi ukiingia Dar es Salaam, nyumba nyingi sana hasa za vijana, nyumba nyingi sana hazina television siku hizi. Watu wameachana TV. Wangapi tunaangalia taarifa ya habari kwenye TV? Wachache. Wengi tunaangalia kwenye YouTube. YouTube ukiingia unapata taarifa ya habari ya ITV, unapata taarifa ya habari ya TBC, kila kitu kiko kwenye YouTube, kila kitu kiko kwenye mtandao. Magazeti, wangapi wanasoma magazeti ya kununua? Siku hizi hata magazeti machapisho hata wanunui, watu wanasoma magazeti kwenye mtandao. Kwa hivyo matangazo nayo ya biashara inabidi yahamie kwenye mtandao. Tunaambiwa kwamba watu bilioni 3 wanatumia internet na 52% wanaotumia internet wanatumia kupitia simu, na watu bilioni 2 wana account za mitandao ya kijamii. Naomba niulize sasa hapa kwa tulioko hapa, wangapi hapo wana simu janja? Wanyoshe mkono. Simu janja, smartphone. Wote jamani, nyosheni mkono wenye simu janja. Okay, naona wengi. Okay, naomba niulize maswali. Jana usiku ulipoenda kulala, sema ukweli kabisa wa Mungu, Mungu anakuona. Kitu cha mwisho ulichokishika kilikuwa ni nini? Haikuwa simu yako? Na leo asubuhi ulivyoamka, kabla hata hujashika mswaki kupiga, ukushika simu. Simu imekuwa ya kwanza na simu ndio imekuwa ya nini? Ya mwisho. Sasa habari nyingine ni kwamba unatumia kwa wastani masaa 4 kwenye mtandao kila siku. Kila siku kwa wastani tunaambiwa kwamba tunatumia masaa 4 kwenye mtandao. Hayo si machache. Kama unafanya biashara, tambua kwamba watu wako kwenye mtandao, huko ndipo pa kuwatafutia, huko ndiko pa kupeleka matangazo ya biashara zako ili ziweze kukua. Kwa hiyo mziki wa leo ni nini? Mziki wa leo ni mitandao ya kijamii, social media platforms. Ndiyo mziki wa leo. Watu wanacheza kwenye mitandao ya kijamii. Niulize, wangapi wana account za WhatsApp? Wangapi wanatumia WhatsApp? Okay. Naona upande huo hatunyoshi mkono marafiki zangu. Wangapi wanatumia WhatsApp? Nyosha tu mkono. Wengi, okay? Na kwenye WhatsApp wengi tuko kwenye magroup mengi ya WhatsApp, na kuna wengine wanatumia Facebook, wana account za Facebook. Nimegundua sio wengi wenye account za Twitter, lakini Instagram wengi wafanyabiashara wanapenda kutumia Instagram kwa sababu wamegundua vijana wengi wako kwenye Instagram. Tutaendelea kuangalia hapa sasa faida za kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kukuza biashara yako. Jambo la kwanza, ukitumia mitandao ya jamii kutangaza shughuli unazozifanya, biashara yako, una uwezo wa kufikia soko haraka na kwa bei nafuu. Ni rahisi kujitangaza kwenye magrupu ya WhatsApp, ni rahisi kujitangaza kwenye Facebook, hauna gharama kubwa sana kama ukipeleka tangazo kwenye television. Unajua tangazo la dakika 3 ITV linaweza kugharimu milioni 1.5 na zaidi. Lakini tangazo la dakika 3 kwenye social media, kwenye akaunti yako ya YouTube, ya Instagram, ya Facebook au kwenye WhatsApp haiwezi kukugharimu zaidi ya kifurushi kidogo cha data ambacho umekinunua. Kwa hiyo una uwezo wa kufikia watu wengi kwa haraka na kwa bei nafuu. Lakini pia unaweza kuongeza ufahamu wa jumla wa brand yako. Nafikiri ndugu yangu Rugesha alizungumzia habari ya brand. Lazima utengeneze brand yako, ujulikane kwamba mimi biashara yangu, jina langu linatambulika kwa sababu ya aina bidhaa na ubora wake. Na unaweza kuongeza ufahamu huo kwa kutumia mitandao ya kijamii. Na faida yake ni kwamba unafikia watu dunia nzima. Mwishoni nitawapeni ushuhuda wa vijana ambao wametumia mitandao ya kijamii ambayo imetengenezwa na ATAPE kwa ajili ya kutangaza biashara na mambo ambao wamefanikiwa kuyafanya. Lakini pia namba 3, unaweza kuleta msisimko juu ya bidhaa yako, huduma zako na matukio yoyote ambayo biashara yako inafanya. Kama unajua kwamba jamani, leo kuna kitu fulani kinaendelea mahali fulani, labda kuna soko hapa Mafinga, soko la pekee, na umeamua kupeleka bidhaa yako pale, watangazie watu kwenye mitandao ya kijamii, jamani, sisi tunaouza kuku tunajiita Tunajiita Mariam Kuku Enterprises. Tutakuwa pale kwenye soko tarehe fulani tukiuza kuku na mayai yake. Yaani tangaza watu wajue ulipo na mambo ambayo unayafanya. Usipuuzie, katika watu 200 watakaopata huo ujumbe, watakuwepo angalau watatu watakaofika kwenye banda lako. Wengi tunapuuzia sema kwamba sasa kweli watu wanasikiliza. Ni kweli watu wanaona tangazo hilo. Watu wanaona, wengine wanaweza wasijibu, lakini katika 200 kuna wawili au watatu watakao kuja, wateja ambao usingewapata kama usingetangaza biashara yako. Jambo la nne, utakuwa na uwezo wa kuelimisha na kutoa taarifa kwa wateja wako juu ya bidhaa au huduma mpya zinazohusiana na kampuni yako au shughuli unayofanya. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inatusaidia pia kuwahabarisha watu. Saa nyingine ni vigumu kuzunguka nyumba kwa nyumba kutangaza, jamani, mimi leo nimefungua kiwanda, sasa nauza hii, jamani natengeneza juisi. Lakini sasa kwa nini usipige picha nzuri ya juisi yako kwenye glasi na ukaonyesha picha ya mteja au video ya mteja anafurahia juisi yako, ukairusha kwenye TikTok au kwenye YouTube, kwenye Instagram, ukaambia jamani, sasa tunatengeneza juisi nzuri ya miwa ambayo inapatikana kwa bei nafuu. Ukifanya hivyo utapata watu wengi. Kuna vijana wanafanya hizo biashara pale kanisani kwetu, wamefungua kiwanda kidogo cha juisi ya miwa. Ni vijana mabalozi, actually mabalozi wa kanisa letu nakosali kule Makongo Juu, na wanajitangaza kwenye group na wamefanikiwa kupata wateja wengi sana na kufahamika, na wanapata support kubwa sana ya washiriki na wanafanya vizuri. Kwa hivyo ni wazo jema kuwa na biashara na kujitangaza kwenye magroup ya WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii na kuwafahamisha watu. Lakini jambo la tano nasema unaweza pia kubinafsisha kiwango chako cha huduma kwa wateja na kuendeleza uhusiano thabiti na wateja wako. Mteja atakayeonyesha interest kwenye mtandao wa kijamii akikujibu, mfuate inbox, anza kuwasiliana naye, tengeneza mahusiano naye, ili kwamba ukiwa na bidhaa zingine au ikitokea kwamba umemfikia kwa njia tofauti, umpatie habari. Na hili limeonekana kuwa na faida, na katika shuhuda nitakazowapa mtaona kitu ambacho kimetokea hapo. Kwa hiyo hatua muhimu za kufanya. Jambo la kwanza, kama una biashara yako leo, weka mkakati wa kutengeneza, wa kutumia mitandao ya kijamii kuitangaza. Haya mambo hayaendi kiholela holela, hohehahe tunasema. Yaani umeibuka tu basi umeibuka kwa sababu umeambiwa leo kwamba utumie mitandao ya kijamii ukaanza sasa kurusha kila kitu kila mahali. No, tengeneza mkakati, kaa chini, fikiria, nitatumia channel zipi za mitandao ya kijamii kuwafikia watu. Je, nitatumia Facebook au nitatumia Twitter au nitatumia YouTube au nitatumia WhatsApp? Labda nikushauri kwamba mitandao ya kijamii ambayo imeonekana kwa sasa inafikia watu wengi sana kibiashara ni Facebook, WhatsApp pamoja na Instagram. Hayo matatu. Kama huna account ya Instagram, Facebook na WhatsApp, jitahidi kufungua leo na itumie vizuri kujitangaza. Niwaambieni ukweli, watu wanafanikiwa, watu wanapata wateja wengi. Kama uko hapa Mafinga na unasema kwamba soko limefanya nini? Mzunguko wa fedha umefanya nini? Mzunguko wa fedha umekuwa mdogo hapa Mafinga, wateja, soko lime saturate, limejaa. Soko limejaa Mafinga, lakini halijajaa duniani. Ukitumia mitandao ya jamii utawafikia Watanzania na utawafikia Wakenya, utawafikia Waganda, utawafikia Wakongo. Na rafiki yangu ambaye alianza biashara na anaishi Afrika Kusini, alianza biashara ya kuuza korosho. Na alianza kiutani utani tu, aliweka kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu wakaipenda kule Afrika Kusini, akaanza kuwapelekea. Mtaji wake ukawa mkubwa, watu wamezidi kuongezeka wanaopenda korosho zake. Mwisho akampeleka, akahamia na familia yake kabisa huko, na anafanya biashara hiyo na zingine sasa ana export korosho kutoka Tanzania. Kwa hiyo watu wengi wameanza kwenye mitandao hivi hivi, ikaonekana na wengine wakaipenda. Usipuuzie, kaa chini, tengeneza mkakati. Jambo la pili, ukishaweka mkakati wako sasa jichanganye. Zama kwenye ulimwengu huo wa mitandao, jichanganye. Yaani jichanganye. Uwe unajua sasa kuna neno wanasemaga kwa mtu ambaye ana nini? Uwe na kiherehere. Uwe na kiherehere kwenye mitandao ya kujitangaza. Na kwa kufanya hivyo utashangaa utapata wateja wengi sana na shughuli zako zitakuwa.
Yale mazao avocado zile, yale ma avocado ambayo umeyapanda hapa Mafinga, Iringa, ukashangaa ukapata wateja wengi Dar es Salaam, ukatangaza tu kwenye mtandao ukasema jamani, mimi niko huku Mafinga, nina maparachichi yangu hapa nayauza kwa bei hii kwa kilo. Jamani, kama kuna mtu anahitaji, naomba mnijulishe, namba yangu ya simu ni hii. Weka kwenye mitandao, sambaza huko, piga kelele, utashangaa utapata wateja wengi. Watu wako Dar es Salaam wanalia, wanatafuta hivyo vitu huku hawavipati kwa bei nafuu. Kwa hiyo jichanganye. Alafu la tatu, ongeza kipato chako. Lengo letu tuongeze kipato. Akili ikiwa kichwani, pesa ikawa mfukoni, kipato kimeongezeka, Yesu akakaa moyoni, kazi ya Mungu itasonga mbele kwa kazi zaidi. Hapo kwenye kuweka mkakati, naomba nizungumze sasa kwa undani, tunamaanisha nini? Kwa hiyo tumia mitandao tofauti tofauti kama nilivyowaambia, Facebook, Instagram, YouTube inaonekana kama kuwa mizuri zaidi. Weka malengo, jiwekee malengo, ufahamu wa brand, watu wajue brand yako. Jifunze kutoka kwa washindani wako. Kwenye mitandao ukiingia huko, usiende tu wewe kujitangaza peke yake, lakini pia jifunze kutoka kwa wengine. Kumbuka katika kanuni tulizojifunza jana, kanuni ya pili ilikuwa ni learning, ya kujifunza. Ili utoboe katika biashara, uwe ni mtu wa kupenda kujifunza kutoka kwa wengine. Kwa hiyo jifunze kutoka kwa washindani wako kwenye mitandao ya kijamii, wanafanya nini na wanafanyaje. Andaa maudhui kwa utaratibu. Kama unatengeneza text au video, maneno yenye mvuto, tumia visa mara ngapi kwa wiki. Kama una bidhaa ambayo unajua kuna mtu ametumia, kuna rafiki yangu yeye anatengeneza madawa haya ya madawa tiba asili, sio ya kienyeji lakini tiba asili niseme, na anauza kwenye mtandao. Yeye anachokifanya, akipata mteja ambaye ameyatumia na akapona, anakarekodi ka video kadogo kwa yule mteja akizungumza kwamba kwa kweli na mimi nilitumia hii dawa, nilikuwa naumwa madonda ya tumbo nikapona. Anakatumia hako, anarusha. Kwa hiyo kanavutia watu wengine kufahamu zaidi kwamba hii ilimsaidia fulani na mimi pengine inaweza kuwa msaada kwangu. Kwa hiyo unapokuwa unapanga kutumia mitandao ya kijamii, tengeneza maudhui yako, content. Ikaa itengeneze vizuri, kama ni kwa kuandika text au kama ni video za kurekodi watu au maneno, tengeneza vizuri. Na alafu baada ya hapo shiriki na watazamaji wako. Engage your audience, washiriki nao, waruhusu wafuasi wako watoe maoni. Wale ambao wanakufuatilia kwenye mitandao waruhusu watoe comments zao, wakupe feedback, wakupe mrejesho kwamba product yako ni nzuri, labda ungeboresha na hiki ingekuwa nzuri zaidi. Na uwasikilize. Ukishaboresha rudi, waambie kwamba jamani, nimetoa product version nyingine na nimeboresha hiki na kile. Okay? Kwa hiyo fuatilia pia mwenendo wa kurasa zako. Kama uko kwenye YouTube, uko kwenye Facebook, angalia, je, watu wanaotazama, wanaokuja kutazama page yangu wanaongezeka? Kwenye Instagram angalia watu wanaongezeka. Na unaweza ukatumia kwenye mitandao ya kijamii kuna fursa ya kuboost posti zako, kuzifanya zionekane kwa watu wengi zaidi kwa gharama ndogo sana. Kwa hiyo baada ya hapo unajichanganya, kajichanganye, fungua sasa akaunti, weka mawasiliano yako. Namba 3, weka maudhui yako na usichoke, fanya mara kwa mara, usichoke. Kumbuka jana tulisema kwamba katika kanuni za kutoboa katika biashara ipo kanuni inaitwa attitude, mtazamo. Upasi kukata tamaa, unatakiwa uendelee. Hudumia wateja wako vizuri, lugha unayotumia iwe ni lugha nzuri yenye staha. Okay? Hata kama mteja ametokea akatoa feedback ambayo sio nzuri kwa bidhaa yako, usimtukane kwenye mtandao. Akakwambia kwamba, mtu akaandika kwenye page yake, anye matapeli, juisi zenu ni feki. Alafu na wewe ukamjibu pale pale ukamwambia, wewe mshenzi, acha, nyamaza kabisa, usiongee uongo. Sasa ukimtukana kwenye mtandao, kumbuka wanaosoma pale ni wengi, si ndio? Watu wataogopa kuja kwako, wanasema huyu jamaa mwenye hii biashara mbona ana lugha ngumu sana. Kwa hiyo jibu watu vizuri. Mtu akikuandikia kibaya, mjibu tu vizuri kwenye mtandao, mwambie tunashukuru kwa maoni yako, tunaendelea kuboresha biashara yetu, tunaendelea kuboresha huduma na bidhaa zetu, tutakurejea. Yaani kitu kama hicho. Na usisite kupokea maoni au mrejesho Kwenye kurasa za mtandao. Sasa baada ya kujua haya, ATAPE kwa sababu ni chombo cha kanisa ambacho kama nilivyosema kinachochea ukuaji wa wanataaluma na wajasiriamali kwa ajili ya kazi ya Mungu, na ATAPE ikagundua kwamba kumbe mitandao ya kijamii ni sehemu muhimu sana ya biashara au ni mbinu muhimu sana ya kukuza biashara. ATAPE ikatengeneza jukwaa la kuwasaidia wana ATAPE na wadau wa ATAPE na wajasiriamali na wanunuzi kwa wauzaji, jukwaa la kuweza kuwakutanisha ili wafanye biashara. Bwana asifiwe. Mbona msemi amina? Wangapi mnataka kusikia kuhusu hilo jukwaa la ATAPE? Wangapi mnataka kusikia kuhusu jukwaa la ATAPE? Okay. Sasa naleta kwenu jukwaa la ATAPE, linaitwa ATAPE Sokoni. Hello? ATAPE Sokoni. Na unajua hili jukwaa lilianzishwa kwenye WhatsApp, na mara ya kwanza tulipata changamoto kwa sababu WhatsApp ilikuwa na limit watu. Sasa tunataka tu kwenye mchakato wa kujaribu kuunganisha majukwaa yote ya ATAPE Sokoni. Yako majukwaa matatu ya ATAPE Sokoni, na ni kwa sababu wakati anaanzishwa WhatsApp alikuwa amelimit idadi ya watu kwenye jukwaa moja isizidi 256. Lakini sasa hivi jukwaa linaweza likaenda mpaka watu 500 mpaka 600. Na pia kuna watu wengine wameshauri kwamba tutengeneze jukwaa la Telegram kwa sababu Telegram inachukua mpaka watu 2000. Kwa hiyo haya majukwaa yote yamejaa na yana zaidi ya watu 800. Halo? Watu mia ngapi nimesema? 800, na wako Tanzania nzima kwenye majukwaa ya ATAPE. Okay? Kwa hiyo humu ndani ukiingia kwenye jukwaa la ATAPE Sokoni, hakuna biashara nyingine zaidi ya kuuza na kununua. Lile ni jukwaa la kuwasaidia watu kufanya biashara. Kule hata haturushi makesha ya asubuhi na mafungo ya Biblia. Kuna majukwaa mengine kwa ajili ya shughuli hizo. Haleluya. Kule kwenye ATAPE Sokoni ni kuuza na kununua. Ni aidha unanunua au unatangaza biashara yako. Lakini tuna taratibu kwa sababu tunafuata na kuzingatia misingi ya Biblia hata kwenye mitandao. Kwa hiyo kwa siku 6 ni kununua na kuuza. Ikifika Jumamosi majukwaa yanafungwa, hauruhusiwi ikifika siku ya Sabato kufanya biashara. Kwa hiyo unapumzika. Masaa ya Sabato yakiisha Jumamosi jioni unaweza ukarejea tena. Na niwaambie ni kwamba watu wengi sana wamefanya biashara nyingi sana na kufanikiwa kupitia ATAPE Sokoni. Naomba niwape ushuhuda wa watu wachache. Binti mmoja alikuwa anauza maua, aliyatangaza kwenye ATAPE Sokoni, na leo anashuhudia kwamba tangu aingie katika ATAPE Sokoni ameongeza idadi yake ya wateja mara 3. Mbona mseme amina? Ya, ukitaka hata contact za huyo binti tutakuja kuwatafutia. Ni kweli, ni kisa cha kweli. Anasema kwamba watu wamependa shughuli zake, anapata oda nyingi sana. Lakini shuhuda wa pili naweza nikawapa ni wa kijana ambaye huyu kijana mimi nilidili naye mimi mwenyewe. Niliona kwenye ATAPE Sokoni amerusha picha ya aliyochora. Huyu kijana ni mchoraji, anaishi Tegeta, Dar es Salaam. Amerusha picha, amechora na ni mchoraji mzuri sana. Na ilikuwa ni mwaka 2018 na tulikuwa tunakaribia, ilikuwa 2019 actually, tulikuwa tunakaribia kusherehekea miaka 8 au 9 ya ndoa na mke wangu kama sikosei. Na nikawa nimefikiria ni zawadi gani ya kumpa mama. Jamani wanaume, tuwape wake zetu zawadi. Haleluya. Wanawake wanapenda zawadi. Jamani eti wanawake si mnapenda zawadi? Ndio. Jamani msipotezee hizi birthday, sio anniversary, usipotezee. Maana tunajua kupotezea, tunakaushaga kama haipo vile. Alafu tunajifanya tumesahau. Sasa bahati nzuri nilikumbuka bwana. Roho wa Mungu alinikumbusha kwamba kuna anniversary inakuja. Na nikaona kijana ametangaza picha. Nikafikiria kwamba huyu mchoraji anaweza akanitengenezea zawadi nzuri sana kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo nikamtafuta inbox yule kijana. Alitangaza kwenye ATAPE Sokoni.
Nikamfuata, nilikuwa simjui, simfahamu, sijawahi kumuona kwa sababu kumbuka haya majukwaa yana watu wengi. Nikamfuata inbox, nikamwambia naomba unichoree picha ya familia yangu. Akaniambia mimi ninaweza nikakuchora. Nikamuuliza utahitaji kuja nyumbani utuchore au tufanyaje? Akasema hapana, wewe nitumie tu picha. Akasema nitumie passport size photo zenu wote, familia nzima, yani baba, mama na watoto. Wakati huo nilikuwa na watoto watatu, wanne alikuwa hajazaliwa. Kwa hiyo nikamtumia passport size photo zetu 5, ya mimi, mke wangu na watoto watatu. Yule kijana akaenda akachora picha ya mimi nimekaa nimemkumbatia mke wangu na watoto wetu watatu wako katikati, tumewazunguka. Halafu hatujawahi kukaa vile. Yaani ukiangalia ile picha utafikiri amechukua picha fulani ambayo tumekaa vile akaichora. Ni kwamba yeye alichochukua tu ni sura, lakini alivyoziunganisha kwenye ile mchoro wake ni kana kwamba tuliwahi kukaa vile. Nikachukua ile picha akaiframe vizuri, nikaifunga, nikaweka nyumbani. Mke wangu alivyokuja siku ya anniversary iko hapo, picha imefika. Nikamwambia mama, surprise! Unajua kina mama akiambiwa surprise wanafurahi, lakini sio kama ile surprise aliyosema mchungaji jana, mnaweza ukageuka ukapigwa kibao. You know, hii ilikuwa surprise ya kiukweli. Mama akafurahi sana alivyofungua picha, mke wangu akasema wow, this is so beautiful. Yani imetoka wapi? Wow, nikamwambia bwana kuna kijana yani ni nzuri ile picha, akaining'inia mpaka leo. Ukija nyumbani kwetu, kiingia tu kwenye mlango imening'inia, iko pale sebuleni. Sasa yule kijana alinifurahisha. Baada ya pale nikawa rafiki na yule kijana. Siku moja akaniambia kwamba yeye pia pamoja na kuchora anajua kutengeneza posters za kidijitali hizi za kutangaza matangazo, hizi digital posters ana design. Nikamwambia sasa mimi nina majukwaa mengi ambayo nimo, lakini pia ni kiongozi kanisani, na kuomba kwa mwaka mmoja huo unanitengenezea posters za matukio ya kanisani kwetu, lakini usinichaji kwa sababu nitakuwa nakutangaza, nitayasambaza kwenye mitandao mbalimbali, hata kwenye ATAPE Sokoni nitakutangazia kwa sababu umenifanyia bure na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo akaanza hiyo kazi. Tukiwa na matukio kanisani, si sabato ya wageni, anatengeneza poster. Si tukiwa tuna sabato ya uimbaji, anatengeneza poster. Anarusha kwenye majukwaa yangu yote ikiwemo ATAPE Sokoni. Lakini kwenye ATAPE Sokoni nasema kwamba jamani, haya hii imedesigniwa na huyu anaitwa fulani fulani fulani. Kama unataka huduma kama hii wasiliana naye kwa namba hii. Kumbe kwa kufanya hivyo, kuna mhadhiri mmoja wa chuo kikuu alikuwa ameenda kuanzisha taasisi yake inayosimamia utawala wa miradi. Yule mhadhiri alisajili ile taasisi na alikuwa anahitaji kupata mtu wa kusimamia department yake ya masoko kuitangaza. Alivyoona zile posters zinasambaa na akaona zilivyochora vizuri, akamtafuta yule kijana, yule mchoraji, akamchukua. Siku moja nimekutana naye sokoni Dar es Salaam, akaniambia, Bisanda, kuna kijana ameniambia nakufahamu, nimemchukua kwenye taasisi yangu, kwenye kampuni yangu kama marketing manager kwa sababu niliona kazi alizokuwa anazifanya kwenye ATAPE Sokoni. Mbona mseme amina? Kijana ametoka kutokuwa na ajira kwa kuchora na kujitangaza kwenye ATAPE Sokoni, leo ni marketing manager wa taasisi moja hapo Dar es Salaam. Kwa hivyo wapendwa, niwaambie, naona muda wangu umeisha, nitaka kutoa ushuhuda mwingine. Hii ATAPE Sokoni hii ni jukwaa zuri sana. Naomba katibu wa CTF au kiongozi wa uwekezaji wa CTF ATAPE, kama yuko hapa naomba asimame. Sijui kama yupo hapa. Hawapo. Kiongozi au kiongozi yeyote wa Excom ya CTF ambaye yuko hapa? Hakuna. Oh, yupo mchungaji. Lakini pastor, siwezi kukutwisha hii kazi. Nilikuwa natamani basi wapatie ujumbe ikiwezekana leo au kesho. Wale wote wanaotamani kujiunga na ATAPE Sokoni wajisajili kwa viongozi kwa Excom. Majina yao nikiyapata baadaye Nitawaingiza kwenye jukwaa la ATAPE Sokoni. Kwa hiyo ikiwa uko hapa na unataka kujiunga na jukwaa hili na wewe uweze kutangaza biashara zako humu, tafadhali jisajili kwa viongozi wa Excom ya CTF. Sijui labda baadaye tutawasimamisha tena, nitaomba wasimame tena ili tuweze kuwatambua, tuweze kuwasajili kwa ATAPE Sokoni. Wangapi ambao wanasema mimi natamani nijiunge na hilo jukwaa? Wafanyabiashara mlioko humu, naomba mnyooshe mkono. Mungu awabariki sana. Basi tutapata majina yenu, niwaombe tu, au labda option nyingine naweza nikawapatia namba yangu ya simu, nitaomba details zenu ili tuweze kuziingiza. 076 450 42 84, 076 450 42 84. Utanitumia tu message ya jina lako, kanisa unalotoka, kama uko CTF utaandika CTF, basi tutapata nafasi ya kuingiza akaunti yako kwenye jukwaa la hilo. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Nina imani kwamba kwa kufanya hivi tutakuza biashara zetu na mitaji yetu na mapato yetu, na Mungu atatubariki zaidi na zaidi katika kazi yake. Nimefika mwisho kwa sasa katika presentation hii ya leo. Niwaombe tuweze kusimama tupate ombi la kufunga kipindi hiki. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umewezesha tena watu wako kutambua namna ya kutumia teknolojia kwa ajili ya kukuza shughuli zetu za kiuchumi. Tunaomba yote ambayo tumejifunza hapa Bwana, utusaidie tuweze kuyafanyia kazi. Kati yetu wapo watu ambao wana shughuli mbalimbali za ufugaji na kilimo, wengine wana maduka yao, wana viwanda vidogo na vikubwa na vya kati. Bwana, wote kwa ujumla tunaomba uweze kubariki kila biashara na kila shughuli ya kiuchumi. Bariki familia zetu, endelea kupanua mawazo yetu, tujue namna ya kuzikuza. Mbinu hizi Bwana tuzitumie vema, lakini Bwana kumbuka tena na tena, unapokuwa umetubariki, unapokuwa umetanua himaya zetu, tupatie mioyo ya ukarimu na utukumbushe kukurudishia shukrani kwa matoleo yetu ya zaka na sadaka na kwa kutegemeza kazi yako. Tupatie afya njema na uponyaji wako, na vipindi vinavyofuata pia visimamie. Hivi ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Mafinga.